Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kifo ni kama giza. Kifo ni fumbo. Kifo ni jambo ambalo watu wengi wanaliogopa, ikiwemo mimi, kwa sababu tunaamini tutakufa, lakini je, kutangulia ni nani atangulie? Tunazungumzia kuhusiana na mshtuko uliowapata watu wengi kuhusiana na kifo cha Khadija Shaibu aka Dida, mtangazaji wa Wasafi FM, kipindi cha Mashamsham pale Bongo 255. Bwana, watu wengi wameshtuka, wanajiuliza maswali. Ni nini kimemchukua Dida haraka hivi? Mtu aliyekuwa anaonekana na afya yake nzuri, ni kipi hasa kikamchukua Dida? Bwana, kifo kama nilivyokuambia hakigongi hodi, ila kuzaliwa kuna gonga hodi. Dida amechangamsha sana kipindi. Kama unavyotazama hapa, unamuona Juma Lokole na wenzake wakiweza kufika pale msibani na kuweza kuangalia moja mbili tatu ni nini cha kufanya. Lakini kubwa zaidi niweze kusema tu, hii ni tanzia kubwa sana kwa tasnia ya habari, especially nchini Tanzania na sehemu zozote zile ambazo waliweza kumjua Dida. Hapa nimekuletea sauti yake kidogo, nataka tumsikilize Dida, kile alichokizungumza, alichokuwa akikifanya, baadhi ya mambo ambayo aliyafanya pale Wasafi FM. Hicho ndicho kitu kikubwa sana ambacho nataka tukisikize hapa kwanza kabla tujasonga mbele.
Okay, yani ukiwaangalia hawa watu wawili ndo ujue yani penzi la ukweli liko hapa.
Mko wapi?
Yani wakati unaongea bebe anakutazama, anacheka, anatabasamu, umeelewa?
Anacheka, anatabasamu, anapata mashiko.
Anatabasamu.
Mashiko.
Manake wakati alikuwa anaongea Shishi Trump hapa, Shilole na Uchebe kidogo, ukimwona Shishi kama anaukunja hivi.
Na Uchebe. We, Nikupe mfano. Sijui nikwambie.
Kwa sababu hivi vitu vyao vinatoka moyoni.
Dida, ngoja nikwambie kitu. Dida, mbona unakuwa na figisu figisu?
Sio figisu, usiende kuact.
Unakuwa figisu figisu kama vile utumbo.
Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana Dida.
Mzidi kufunguliwa, yani kila mnalolitaka liwe.
Sana sana. Hongera.
Ongera.
Imara.
Imara.
Wa.
Asante sana.
Okay, baada ya kumsikiliza Dida akizungumza hapo, alikuwa ni mpatanishi, mchangamfu, mtu wa watu, naamini kitu kama hicho, kwa sababu kuna wale waliomchukia na kuna wale waliompenda. Unapokuja duniani, watu wengine watakupenda, watu wengine watakuchukia. Na ukumbuke pia, katika kuja katika hii dunia, huji ukicheka, unakuja ukilia, na usipolia utachapwa ili uweze kulia. So kile kilio ambacho wewe ulilia, basi wengine walicheka wakifurahi na kupiga vigelegele kwamba tumempata mtu fulani, mtoto fulani. Mama, baba, ndugu, jamaa na wote marafiki waliweza kufurahi na kucheka. Lakini ukumbuke, tunapoondoka duniani, wewe unakwenda kimya kabisa, ila wale waliocheka wakifurahi, wakipiga ngoma, wakishangilia ndio wanageuka na kuwa kilio. Sasa hapa nataka tusikilize pia ni nini hasa kilichopelekea kifo cha Dida kwa ufupi sana.
Dada alikuwa aliumwa hapa katikati, lakini haikuwa kwa muda mrefu, ilikuwa kwa muda mfupi sana, within kama kwenye wiki mbili hivi. Na kitu kikubwa ambacho kinamsumbua ni vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo ndio ambao nafikiri imepelekea umauti yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua zaidi.
Hicho ndicho kilichopelekea kifo cha mtangazaji huyo maarufu nguli aliyefanya vizuri. Mtangazaji alikuwa smart sana. Bana we, kuna watu tunatembea tumeshakuwa na magonjwa mengi, inasubiri tu ni siku dakika ifikie. Dida siamini kabisa kwamba alikosa pesa ya kuweza kumfanya akapona, lakini kama imeshindikana kupona vidonda vya tumbo kurudi uhai, basi ujue kabisa kwamba pesa si kitu, ila utu ndio kitu. Jali watu, kwa sababu siku na saa haiepukiki. Iliyopangwa imepangwa. Siku yako ikipangwa ni leo, basi hakuna wa kuipangua. Mimi nisiongee mengi nikaonekana na maneno mengi, niseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mungu ailaze roho ya marehemu Dida ama Khadija Shaibu mahala pema peponi. Pole kwa ndugu jamaa na Wasafi Media. Asante sana.